Chama cha Wanasheria Zanzibar, Tume ya Haki za Binadamu, Jukwaa la Haki za Watoto na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka. Sasa kama tutaweza sisi kuwahamasisha, sio swala la kukwepa uwajibikaji, lakini tukiwahamasisha wanafunzi wakaweka maoni yao, malalamiko yao kwa wingi, hii kamati itaweza kufanya kazi kubwa sana kutatua zile changamoto wanazokutana nazo ndani, kwa sababu zipo sheria nyingine, wewe ni mwanasheria unajua, zipo sheria nyingine zinawapa Tume ya Haki za Binadamu mamlaka ya kuja kutembelea vizuizi, inawapa mamlaka mahakama, inampa mamlaka jaji mkuu kutengeneza tume yake ya ufuatiliaji. Lakini saa nyingine wanakosa kuja huku kwa sababu wanajua kabisa tukija hatuna hoja za msingi. Sasa tukianza kuwatengenezea hawa watu hoja za msingi, mabadiliko lazima yatapatikana.
Kwa wanafunzi na mahabusu ambao production yake imefanyika Julai 2023. Mwongozo huu mantiki yake ni kuwawezesha wanafunzi na mahabusu kupata fursa ya kutoa maoni yao, kwa maana malalamiko. Kuna mambo inawezekana yasiwafurahishe, kuna mambo inawezekana yakawa yanawakwaza, aidha ndani au nje ya vizuizi. Sawa. Kwa hiyo namna ya kuyafikisha hayo sasa malalamiko au namna ya kuyazungumza malalamiko, naelewa kwamba tuna utaratibu wetu wa kutumia kofia, wa kutumia askari ambaye anasimamia, kwa maana askari wa shifti, wa kumtumia chief, wa kumtumia kamanda aidha wa kituo, kamanda wa zoni, sawa. Lakini pia haya mambo yako makubwa zaidi hata kuyapeleka kwa kamishna, au kamishna akifanya ziara pia kuna fursa ya kuwasikiliza wanafunzi na mahabusu juu mambo yao. Lakini kuna vitu kama nilivyosema kwamba haviwezi kuchukuliwa hatua na mamlaka, kwa maana tuna mafunzo, vinahitaji nguvu na msukumo kutoka kwenye mamlaka nyinginezo kama mahakama, polisi, vyombo vya uchunguzi hivyo vingine, mfano ZAECA, chombo cha uchunguzi labda kisimamia masuala ya uchunguzi wa madawa, sawa hapo na kadhalika. Kwa hiyo hivi vyombo vitapataje taarifa? Hivi vyombo vinafikiwaje? Sawa. Kwa namna ya wanafunzi kufikia vyombo ni kuwasilisha malalamiko waliokuwa nayo kwa utaratibu ulioandaliwa kwenye huu mwongozo.
So una manake utasomwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwetu sisi maaskari na ambao si maaskari kwa vile umeandikwa. Sasa kuna lugha zimetumika hapa, naona kama kuna lugha kama mfungwa, mwanafunzi, gereza, chuo. Shafahamu manake hatukuweka ile tukaamua gereza, tukalitaja gereza kama gereza ama chuo kama chuo. Kuna sehemu tumemwita mfungwa, kuna sehemu tumeliita gereza, kuna sehemu tumeita chuo, mkuu wa chuo, mkuu wa gereza, magereza, kitu kama hicho. Sasa mimi nadhani kuna mtu mwingine anaweza akauliza hichi chuo ndo nini?
Chuo kikuu au chuo cha kilimo.
Chuo kikuu au chuo cha kilimo. Mwingine anaweza ukiweka gereza kila mtu atafahamu gereza.
Sawa.
Huyu mwanafunzi ndio nani? Mwanafunzi wa chuo gani? Kwa hiyo nadhani nani kama hizi hapa mngezifanyia.
Haya. Sawa.
Kuna maelezo umesema kwamba kuna watu maalumu, lakini hawa watu maalumu ambao watakuja kuwa na ufunguo, maanake hautabakia kwa mkuu wa chuo ule ufunguo pale patakiwekea boksi tupu, lakini kuna mtu atakuwa ndo ana funguo ambaye yeye ndo atakuwa na wajibu wa kwenda kulifungua lile funguo.
Ndio. Ndio.
Lakini je, huyu anayekwenda kufungua funguo na yule mkuu wa gereza ama mkuu wa chuo, nani atakuwa na renki kubwa zaidi kuliko mwenziwe?
Kama hii fomu ya malalamiko, mbona kwa mwanafunzi ina mambo mengi na ni kubwa sana. Sasa mwanafunzi atajaza atajaza atajaza, maneno ya vijana mwisho atajiboa, atona yeye kumbe hichi, kumbe kitu hichi, kumbe kitu hichi, mimi hawezi. Lakini iwekwe tu simple, kwa sababu lengo la human right basi kumsaidia yule mwanafunzi yani apate urahisi. Sasa hii fomu ukiangalia ina mambo mengi, mwisho atashindwa na wataogopa. Sasa.
Audio Jungle. Audio.